Jumapili iliyopita ile kabla ya hii iliyopita kabla yake, tulikuwa na utangulizi kidogo wa kile ambacho niliahidi kwamba mwezi huu wa 11 tutakuwa tunakiangalia, na zaidi sana ni katika namna ya kutujenga na kutuweka kwenye nafasi ambayo tunatakiwa kuwepo kama watoto wa Mungu, lakini pia kama watawala. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninachokwenda kukizungumza, nilisema kwa habari ya divine principles, ndio kanuni za kimungu. Ni muhimu sana haya, na tutayaangalia kwa kipindi hiki ambacho tutakuwa nacho kwa neema ya Mungu. Tutakuwa tunayaangalia, pengine nitayazungumza mimi, mengine yatayazungumza apostle, mengine yatayazungumza watumishi wengine, lakini muhimu sana sisi kuweza kufahamu hivi vitu vya msingi sana, kwa sababu sisi ni wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo katika sessions hizi hakutakuwa na mbwembwe sana, kwa hiyo ninaomba uwe makini. Hizi session ni zaidi kwa ajili ya kwako binafsi katika huu utumishi ambao Mungu amekuitia wewe. Kwa hiyo kwenye hili hakutakuwa na sisi kanisa la NTM, kutakuwa na wewe kama wewe. Ukisaidika utakuwa wewe umesaidika, usiposaidika itakuwa wewe hujasaidika. Amen. Lakini Mungu kwa neema yake amekusudia tupitie haya mambo, na tutakapopata kuyaelewa yatusaidie, huo ufahamu utusaidie sana. Asa tulizungumza tukasema kwamba mojawapo ya kitu cha msingi kikubwa sana Bwana alikuwa anatufundisha ni kuhusu ufalme wake hapa ulimwenguni, si ndio? Na tukaona kama ufalme ili uweze kufunction lazima kuwe na watu wa ufalme ambao wana function kwenye agenda za kifalme. Na nikatafsiri kidogo pale nikasema lazima tukubali kufungua fahamu zetu, kwa sababu hatutaenda kuangalia ufalme kwa maana ya kuhubiri injili tu peke yake, kwa maana ya kuwaandaa tu watu wa ufalme, kwa sababu kila tunapowaandaa watu wa ufalme tunawaandaa kwa ajili ya kutumikia ufalme. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapofundisha kuhusu Kristo, kumfahamu Kristo, tunachokifanya ni kukuleta wewe kwenye ufalme. Tuko pamoja? Ni kukufanya wewe kuwa mmoja wa ufalme. Lakini ukiisha kuwa mmoja katika ufalme, maana yake kuna functions za kufanya za ufalme. Kuhubiri injili ni sehemu ya kazi za ufalme, kwa sababu inawaleta wafalme, inawatengeneza watu wa ufalme. Lakini watu wa ufalme wakishatengenezeka, inawafaa sasa watu wa ufalme kufanya kazi za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Najaribu kuanza kuileta hiyo ili tuje pamoja, maanake kuna wengine ukianza kuzungumza kazi za ufalme wanawaangalia mitume, manabii, wachungaji, wana nini, kwamba hao ndio watu wenye kazi za ufalme, lakini sivyo ambavyo neno linanifundisha mimi. Tukazungumza tukaangalia kusema kwamba kwenye kitabu kile cha Mwanzo tunaona kwamba Mungu aliumba ulimwengu, si ndio? Na baada ya kuufanya ulimwengu akamfanya mwanadamu ili autawale ulimwengu. Tukasoma, nafikiri tulisoma, sikumbuki vizuri kama tulisoma. Kwa hiyo kazi ya mwanadamu katika uumbaji wa Mungu ipo ya kufanya. Lakini ili tuweze kuzielewa hizi kazi ni lazima tuelewe kanuni, kwa sababu ufalme tunao operate, tunaotokea kufanyia kazi ni ufalme kidogo tofauti na ufalme ambao tunafanyia kazi. Hey, naomba tuelewane. Bwana asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo, pale mwanzo kabisa sura ya kwanza anazungumza, anasema Mungu alizifanya nini? Alizifanya mbingu na nchi. Sawa sawa, eh? Tunaifahamu hiyo jamani, hakuna haja ya kuisoma, si ndio? Alifanya mbingu na nchi, maanake Mungu alitengeneza two dimensions. Kulikuwa na makusudi ya kuzifanya hizo two dimensions. Hello?
Huku mbele anazungumza kwamba akamfanya mwanadamu ili atawale, lakini alipokuwa anazungumza atawale, akawa anazungumzia kwenye ulimwengu. Sawa sawa. Akazungumzia kwenye ulimwengu. Kwenye mbingu hakuzungumzia, alizungumzia kutawala kwenye ulimwengu. Lakini tukija kuangalia huku mbele tunakuja kugundua kwamba mwanadamu baada ya kuwa redeemed, Yesu anakuja anasema, anazungumzia kuhusu yeye kupewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Mnaikumbuka ile kwamba mamlaka yote nimepewa duniani na mbinguni. Alafu anakuja anamcommand mwanadamu katika same authority kama ile aliyopewa yeye, ambayo ni ya kuoperate katika ulimwengu lakini pia katika mbingu, si ndio? Kuna andiko moja hivi nafikiri ni kwenye kitabu cha Mathayo, I think. Yes, Mathayo sura ile ya 18:18. Anazungumza pale, anasema kwamba lolote mtakalolifunga duniani limefungwa na mapi? Na mbinguni. Lolote mtakalolifunga mbinguni na duniani litakuwa limefungwa. Mkifungulia mbinguni na duniani litafunguliwa. Halo? Kwa hiyo sasa hawa watu wa ufalme katika hii new generation, hii new breed ambayo imekuwa introduced baada ya redemption ya Yesu Kristo kuwabadilisha hawa wanadamu, amewabadilisha wanadamu na kuwaweka kuwa na authority ama mamlaka kidogo zaidi ya pale kwanza, kwamba wataoperate katika kutawala ulimwengu, lakini wakiwa na mamlaka pia ya kucommand heavens. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi na wewe ni mashahidi kwamba katika ulimwengu huu wale ambao tunaoliitia jina la Bwana ndio tumekuwa watu ambao aidha hatuna mamlaka yanayoonekana, hatuna tangibility katika economy, hatuna tangibility katika politics, sawa sawa, ama tuna ujanja ujanja ambao unatupa kuwa na tangibility mahali fulani. Tunaenda pamoja? Lakini scripture ukiziangalia zinamzungumza giant, zinamzungumza mtu mkubwa tofauti kabisa na wewe. Na mara nyingine ninaamini kwamba Mungu ana sababu kwa nini anazungumza na sisi katika hii generation, katika hii age tulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio huo mwili ulionao wala sio hiyo elimu ulionayo. Tunakubaliana? Kwa hiyo haya yanayozungumzwa hatujayaona sana yakitokea ama yakiwezekana kwa sababu ya principles au kanuni zilizopo ambazo zinatakiwa kufuatwa ili haya mambo kuanza kufanyika. Kwa bahati mbaya ni kwamba ulimwengu wa roho haufanyi kazi kwa ushawishi. Halo? Na hii ndio bad news kwa walokole. Walokole tunajua kuomba sana na tunaomba. Kuna mtu maombi, nilikuwa namwambia mtu mmoja tulipokuwa Mwanza, kuna mtu anaomba hadi unashawishika, yani kwamba ungekuwa wewe ni Mungu ungejibu kwa jinsi anavyoomba vizuri. Walokole tuna hiyo neema ya kuomba, lakini ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba maombi ni muhimu sana, lakini ulimwengu wa roho hauwi moved na maneno peke yake, unakuwa moved na principles. Halo? Na ulimwengu wa mwili unakuwa moved na ulimwengu wa roho. Kuna mtu ananielewa ninakoelekea? Kwa hiyo kama ulimwengu wa roho tutafanikiwa ku apprehend, then tuna uwezo wa kumove ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuelewa kuhusu kanuni ni jambo la msingi. Sasa leo nitaanza kanuni ya kwanza. Kwa wale wanaoandika, Mungu akubariki kwa sababu umejua vyema. Kanuni ya kwanza ambayo nitaanza kuizungumza siku ya leo ni kanuni ambayo ninaweza nikasema kazi. Bwana asifiwe. Work. Kazi. Kazi, kazi, kazi. Mwambie jirani yako kazi. Kazi. Yeah, work. Kazi. Hii ni kanuni ya kwanza ambayo nitaizungumza siku ya leo. Hii Hii ni mojawapo ya principle ambayo ni muhimu sana, ni mojawapo ya fundamental principles ama kanuni ya muhimu sana kwa sisi ambao tuko kwenye ufalme, kwa sababu uumbaji wa Mungu unaendelea to date. Tunakubaliana hilo? Creation, uumbaji unaendelea mpaka leo katika namna tofauti tofauti. Inawezekana katika software, katika technology, katika agriculture, katika whatever, lakini creation inaendelea. Asa ili creation iendelee, na mwamba anasema alishapumzika akastarehe, lazima wawepo wengine wanaofanya nini? Wanaofanya kazi. Bwana asifiwe. Mwambie tena jirani yako kazi. Pale kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza anaanza kwa kuzungumza, anasema kwamba Bwana Mungu alizifanya mbingu na nchi, si ndio? Mbingu alizifanya ni spiritual, sawa sawa, eh? Naamini wote hatujawahi kuona mbingu kama mbingu, kwa maana mbingu ni sehemu fulani, si ndio? Kwa sababu mbingu it's a dimension, sawa sawa, ni dimension ambayo ni ya kiroho, lakini akaiumba nchi ambayo ni physical. Nataka tuelewane vizuri. Katika hivi viwili alivyoviumba ilikuwa ni ili kuweza kufacilitate issue nzima ya kingdom. Ilikuwa ni ili kuwezesha jambo zima la ufalme. Sasa ili yeye aweze kufanya kazi, alihitaji awe na namna ama mahali anapoweza kuwasiliana na physicality. Tunaenda pamoja? Kwa sababu Mungu ni roho, na Mungu kama roho hana namna, hawezi kuoperate tu hivi hivi katika ulimwengu, kwa sababu Mungu hana mwili. Kwa hiyo ili Mungu aoperate katika ulimwengu alioufanya, akaziumba mbingu ambako ni spiritual dimension ambayo walio katika hali ya mwili wanaweza wa kuaccess katika ile dimension, wakakutana naye kwenye ile dimension and then wakayachukua ya kwake yale mapenzi yake kuyatimiza katika physicality. Kwa lugha rahisi ni kwamba Mungu mpaka leo anaendelea kuumba, Mungu mpaka leo anaendelea na biashara ya kumanage ulimwengu. Lakini ili ya umanage ulimwengu ulio katika physicality, katika mwili, katika hii hali ya mata inayoshikika, ana communicate na walio katika hiyo state katika ulimwengu wa roho ili kuweza kuyafanya hayo mambo katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kama ninaongea lugha ambayo ni ngeni, unaomba unyooshe mkono tu useme hapo mchungaji kidogo hujaenda sawa, kwa sababu hii sio mahubiri, ni darasa kabisa ambalo ninatamani to graduate mahali fulani. Hiyo concept tumeielewa. Therefore, Mungu, fungulie kitabu kile cha Mwanzo sura ya pili. Sura ya pili, hebu soma mstari wa 3 mpaka wa 5 pale, alafu nitakwambia kitu hapa.
Mungu akaibarikia siku ya saba, akaitakasa kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
Hivyo
Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi vilivyoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Mstari wa 5.
Hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Yeah, okay, tunafuatana vizuri jamani? Sawa eh? Yaani ninaomba mfocus hapa. Kwenye sura hii ya pili Mungu anaongea kitu very interesting hapa. Tunaona sura ya kwanza Mungu anafanya ulimwengu na anafanya everything, si ndio? Lakini kwenye sura hii ya pili mstari hii aliyoisoma hapa msomaji wetu amezungumza, anasema hapakuwa na mche kondeni. Lakini kwenye sura ya kwanza tunaona aliumba, si ndio, majani, akaumba maua, akaumba everything. Lakini anasema hapakuwa na mche. Sawa sawa? Hapakuwa na mche, hapakuwa na nini katika hiyo. Alafu akaeleza sababu, akasema kwa maana Bwana Mungu alikuwa hajanyeshea nchi mvua, sawa eh? Na hapakuwa ama hapana mtu wa kuilima ile nchi. Hebu soma ile sura ya kwanza, ule mstari wa kwanza anasemaje? Sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Hapo mwanzo.
Na wa pili?
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Naomba translation ya Kiingereza.
In the beginning, God created the heavens and earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters.
Okay. Ndugu zangu, nataka nisimpoteze mtu kwenye haya. Sawa eh? Kwenye sura ya kwanza anasema hivi, kuna kitu nitaka ukione pale kwenye ile mstari wa pili. Anasema and the earth, anasema and the earth was without form and void. Hebu tukae kwanza hapo ili tuweze kuelewa kinachotaka kwenda kusoma kwenye sura ya pili. Anapozungumza, watu wengi tunafikiri kwamba Bwana Mungu alivyoziumba mbingu na nchi, kapum, kila kitu kilikuwepo. Si ndio? Ukisoma ndio inavyoonekana, si ndio? Kwa sababu anasema akafanya wanyama wa nani, akafanya wanaotambaa, akafanya wa baharini, akafanya wanaokaa. Lakini nataka uione ile pale, anasema and the earth was without form. Anything without form cannot even be seen. Halo? Kitu kisichokuwa na umbo hakionekani. Mfano wa vitu visivyokuwa na umbo mmojawapo upepo. Upepo hauna umbo, ndio maana hatuwezi kuona wala kuushika, si ndio? Lakini upo haupo? Upo, hata hapa mnausikia huu, lakini huwezi kuuona. Kwa hiyo mbingu alizokuwa anaziumba, nchi aliyoiumba, alipoumba yeye Mungu haikuwa na form. Maana yake ni kwamba haikuwepo, lakini aliumba. So ukiangalia creation process, usipoiangalia kwa makini kuelewa, huwezi kuona umuhimu wa hiki ninachokizungumza. Kwa sababu ulimwengu uliumbwa na Mungu na vyote aliviumba, lakini cha muhimu kuliko chote ilikuwa kumuumba mwanadamu katika physicality aweze kutranslate vile ambavyo Mungu amevifanya katika roho. Ndio maana Biblia inasema kwamba akampitishia wanyama wote aone atakavyowaita, na alivyowaita ndivyo walivyokuwa. Sijui kama mnaziona hizo kodi. Sawa sawa eh? Sasa kwenye sura ya pili hapa ambapo mtumishi wa Mungu amesoma, anazungumza anasema kwamba mvua hakukuwa na miche kondeni. Hakukuwa na hiyo bustani ambayo mlifurahia kwamba alikuwa anakula majani nani, Adamu alikuwa anakula nini mle ndani. Haikuwepo katika physicality. Ilikuwepo katika creation lakini haikuwepo katika physicality. Tuko pamoja? Anatoa sababu, anasema kwa sababu hapakuwa na mtu wa kuilima ile ardhi. Kwa hiyo Mungu aliumba ardhi, akaumba matunda yanayoliwa, yanayofaa kwa kuliwa, akaumba all those stories, lakini hazikutokea. Ni mpaka awepo mwanadamu wa kufanya kazi. Kwenye Kiingereza anazungumzaje ile hiyo sura ya pili mstari wa 5 anazungumzaje nani mwalimu? Hebu angalia sura ya pili mstari wa 5.
And every plant of the field before it was in the earth, and every herb of the field before it grew. For the Lord God has not caused it to rain upon the earth, and there was not a man to till the ground.
Umesikia hiyo? To till. Hiyo ni kulima. Bwana asifiwe. Yaani kwa lugha rahisi ni kwamba hapakuwa mtu sasa wa kufanya kile kilichofanywa kifanyike. And sababu hiyo ninakuambia mojawapo ya kanuni kubwa sana. Watu wanafundisha kuhusu mafanikio, si ndio? Wangapi wanataka kubarikiwa? Yeah, kufanikiwa, pokea gorofa. Tunapokea magorofa, si ndio? Lakini leo nataka nikuambie ukweli, hauwezi ukapokea gorofa kwa namna nyingine yoyote usipofanya kazi. Halo? Mtu mmoja mita chache kutoka hapa anasema, mchungaji unasemaje kwamba baraka hazipo? No, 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 no. Baraka zipo, na ndio maana nimesoma huu mstari ili kuonyesha kwamba Mungu kufanya anafanya, lakini for whatever ambavyo Mungu amefanya kumanifest katika physicality ni lazima ufanye kazi. Miracle money leo nisiziache salama, zipo, lakini ili zitokee katika physicality lazima ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ninasema Principle hii ya kufanya kazi ni mojawapo ya principle kubwa na ya msingi, kwa sababu ili uumbaji uendelee lazima kazi ifanyike. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako kwamba nitafanya kazi. Lakini sijazungumza kufanya kazi kama motivational speaker tu hapa kuelekeza kwamba unatakiwa kufanya kazi. Nataka ufahamu kufanya kazi as a spiritual principle. Hello? Nazungumzia kufanya kazi kama kanuni ya kimungu. Kwa sababu tukienda tu kwenye swala la kufanya kazi ndio ile tunafanya hiki tunaacha, tunashika hiki tunaacha, tunashika hiki tunaacha, tunashika tunaacha, mwisho wa siku tunasema sina bahati. Hauna bahati nini? What is bahati in the first place? Lakini sio kwamba huna bahati, ni kwa sababu ulifikiri tu katika kufanya fanya humo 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 tutafanikiwa humo, kwa sababu wanasemaje, hata bahati ya mbwa iko kwenye mguu wake. Kwa hiyo unatembea tembea tu, unazurura zurura tu, unazurura zurura, alafu unaamini kwamba but I want you to understand kufanya kazi kama kanuni ya kimungu. Kwa sababu Mungu ili afanye chochote kwenye ulimwengu huu wa mwili lazima amuhusishe mwanadamu, na mwanadamu anataka upige kazi. Tuko pamoja jamani? Umefika mwisho wa muda wa walokole kusema tu nimebarikiwa, nimebarikiwa, but there's nothing unaweza kuonyesha kwamba kweli umebarikiwa. Na baraka niwaambie ndugu zangu, sio tu kuwa na magari na nini, no, no, no. Tena ngoja niwaambieni kwanza kabla sijaendelea huku mbele. Tunapozungumza kuhusu kuwa na baraka, kama ni kuwa na gari, basi ni kuwa na gari ya kwako wewe na nyingine ambayo unaweza ikafanya kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Ni kuwa na hela za kwako wewe na zingine ambazo zinaweza kabisa zikawasaidia wahitaji. Kuwa na hela za kwako wewe na zingine za kusomesha watoto walioko mitaani. Wote wanatakiwa wasome. Watu walioko mahospitali ambao hawawezi kuafford malipo ya hospitali, mimi na wewe tunatakiwa kuwachangia walipe. Sio katika namna ya manunguniko na uchungu na nini. Apostle, watu wanahamaga kanisa kwa sababu michango imezidi. Ukiona unahama kanisa kwa sababu michango imezidi, bado baraka unayoizungumza haija manifest kwako bado. Bwana asifiwe. Njoo tujifunze kanuni za kimungu and then utayaona haya yakiwa kweli. Amen. Fungua kwenye kitabu kile cha Mwanzo hiyo hiyo, tuendelee, turuke mbele kidogo, sura ile ya 28. Nataka tuangalie mtu mmoja hapa ambaye tumemsoma sana, anaitwa Yakobo. Yakobo, hey, hebu tusome, ni ndefu kidogo, hebu tusome mstari wa 12 mpaka wa 18, alafu mengine nitakuwa ninayazungumza, alafu tutayaona.
Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka kichwani, chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kuimimina mafuta juu yake.
Amen. Hii story unaweza ukaenda kuisoma mwenyewe, ni one of very very good story in the Bible. Lakini ninataka tumwangalie story ya Yakobo, mmojawapo ya watu ambao tunajua kwa hakika kwamba walikuwa wamebarikiwa, si ndio? Na alibarikiwa na baba yake Isaka. Si mnafahamu hiyo story nzima, pamoja na kwamba aliiba, alifanya mchakato of course, aliiba. Naona ndio kile kipindi cha kwanza cha Mwalimu Inamila labda hakukielewa vizuri yeye. Akaenda akapiga mchakato akapata baraka ambazo sio za kwake.
Wangapi hapa ndani unaamini kwamba umebarikiwa? Nyosha tu kwa ujasiri kabisa, unaamini kwamba mimi nimebarikiwa. Vizuri sana. Nataka nikuambie ukweli kwamba wewe umebarikiwa. Yaani kabisa umebarikiwa. Yakobo alikuwa amebarikiwa na baba yake, na alikuwa amebarikiwa. Ukisoma pale nyuma zaidi ukaona jinsi baba yake alimention zile baraka, ndio imekuja kuwa maisha ya Yakobo huku mbele. Sio kama mnafahamu. Alibarikiwa. Kwa wale ambao mmeisoma ile story, mnajua ujanja aliofanya, si ndio? Baada ya kufanya ule ujanja, Mungu akambariki Yakobo sana. Esau anarudi, anamuuliza baba yake, nimeleta vile ulivyoniambia, sasa baba nibariki. Baba yake akamwambia, haya, umeshapigwa. Jamaa akapita hapa, ameondoka na baraka zote. Tuko pamoja? Kile kitu kikamuuma sana Esau. Kitu ambacho Wakristo wengi hamjawahi kukisoma mkakielewa vizuri. Esau alimng'ang'ania baba yake akamwambia, baba, ninaomba unibariki. Akalia sana. Baba yake akasema sana kubariki, je, haijabariki baraka amechukua. Akalia akamsii sana. Baba yake alimbariki. Sijui kama mnafahamu hiyo. Alimbariki. Sema baraka yake ilivyokuwa ilikuwa kidogo ni ya kibabe. Maana alimwambia kwa upanga utaishi. Halo? Kuna mtu anaelewa kitu? Kwa upanga utafanya nini? Utaishi. Kwa hiyo baraka ya Esau ilikuwa ni upanga. Ndio maana ndio mojawapo ya kabila ama taifa ambalo lilikuwa ni zuri kwenye kupigana vita. Always ulikuwa kukutana na wale watu ilikuwa sio kitu ya kawaida. Ilikuwa inabidi Mungu aingilie kati ili uweze kupigana na watu wanaotokana na Esau. Hata wale wa Amaleki ilibidi Mungu aingilie kati kwa sababu ile ilikuwa ni damu inayotoka kwa Esau, kwa sababu mwamba alikuwa amebarikiwa upanga. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Yakobo aliyebarikiwa na baraka nyingi, including baraka za mwilini kabisa ambazo nataka nizungumze hizi. Financial blessings hizi tunazosema sisi, ndio? Baraka za kitajiri. Yakobo alikuwa amebarikiwa hizo baraka. Na tunaona pamoja na kwamba baba yake amembariki, Yakobo anakuja anakutana akiwa katika kumkimbia kaka yake ambaye amebarikiwa na upanga. Akiwa katika kumkimbia, akiwa anaenda ambako mama yake alimuelekeza aende. Wamama Mungu anawaona sana. Akiwa anaelekea kule mama yake alimwambia aende, akawa amelala. Akakutana na Mungu. Biblia inasema pale alikutana na malaika, si ndio kama hiyo? Lakini unaona aliyekuwa anazungumza alikuwa anazungumza from point of authority. Yule alikuwa ni Mungu anazungumza na yeye. Akajitambulisha akasema, mimi ni Mungu wa baba yenu, wa baba yako, wa kina Ibrahimu, wa baba yako Isaka. Alafu Mungu anambariki on top of the blessings ambazo amebarikiwa na baba yake. Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa anaziconfirm baraka za Isaka na kuendelea kumbarikia kwa sababu alipata favor machoni pake. Tuko pamoja mpaka hapo? Lakini baraka ile haikumfaa chochote yule mwamba mpaka alipo attain ama alipofanya principle nyingine ya kimungu kuactivate baraka ambayo iko katika roho kuwa katika mwili. Pale pale tunaona anamwambia kwamba Mungu ukinibariki, ukiniwezesha nikaenda, alafu nikifika huko ukanipa mali. Alikuwa anazungumza lugha ambayo wengi tunaizungumza, lakini yeye alikuwa anamaanisha tofauti na sisi tunavyomaanisha. Alipokuwa anamwambia Mungu nikienda huko ukanipa mali, alikuwa anazungumzia kuhusu yeye kupewa opportunity. Halo? Kupewa nafasi, kupewa ideas, ili kupitia hizo afanye kanuni ya kimungu ya kufanya kazi, azalishe ili iweze kutimia ile baraka ambayo iko katika roho. Bwana asifiwe. Kwenye sijui kama nina communicate kitu fulani hapa. Kwa hiyo Yakobo akaenda zake nchi, ukiendelea pale mbele akaenda kwenye ile nchi ya mashariki ya mbali ambako alikuwa anakaa mjomba wake kule. Akafika kule na akakutana na mjomba wake. Alipofika kwa mjomba wake, wote mnajua, si ndio kilichotokea, si ndio? Pale kisimani alikutana na yule binti, yule dada mzuri sana. Akamkubali, yani akamuelewa. Ikabidi amuulize, wewe unatoka wapi? Yani wewe ni wa nani? Yani hii ikoje hii? Dada akamueleza anakotokea. Mwamba akaungana naye mpaka akafika kwa baba yake, akaanza utumishi kwenye nyumba ya mjomba wake. Hiyo story mnaifahamu, si ndio? Nataka uone kitu hapa. Yakobo alimtumikia Labani kwa miaka 14. Hiyo story mnaifahamu.
Lakini miaka 14 alikuwa akitumika, hakuwa anatumika ili kupata mali. Alikuwa anatumika kupata mke. Sababu alipata wa kwanza, ila wa kwanza hakuwa mkali kama yule wa pili. Kwa hiyo ikabidi afanye kazi tena miaka mingine 7 ili ampate yule wa pili ambaye ndio alikuwa anamkubali sana. Na alipompata yule wa pili akaamua kumpenda yule wa pili kuliko yule wa kwanza. Mungu akamaindi, wa pili akawa tasa, wa kwanza akazaa, akampenda wa kwanza. Kwa hiyo miaka yote hiyo amefanya kazi, lakini akiutumikia kitu kingine, bado hajaingia kwenye ile ya kwake yeye mwenyewe. Lakini Yakobo alikuwa amebarikiwa. Sasa nataka uangalie kwenye sura ile, kwenye Hesabu. No, hebu ngoja. Sorry, sio kwenye Hesabu. Ni kwenye sura hiyo hiyo nadhani ya 30. Wacha ni paraphrase tu alafu tanani. Ile umesoma ilikuwa ni mstari wa ngapi? Ulikuwa umesoma sura ya ngapi? 28. Aha. Hebu tuende sura ya 30, tutasoma mistari kama mingapi pale? 27 mpaka 31. Tunakaribia kumaliza jamani, msiogope. Hebu tusome aka kapande tu ka 27 mpaka 31 hapa.
Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitatoa. Akamwambia, umejua jinsi nitakavyokutumikia na jinsi wanyama wako, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu.
Nilivyo.
Maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumba yangu mwenyewe? Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda.
Jamani, hebu naomba huu mstari wa 31, kila mtu mwenye Biblia naomba urudie upitie huu. Anasema akamuuliza, nikupe nini? Yakobo amekuwa akifanya kazi kwenye ile nyumba na ile nyumba imefanikiwa sana. Nataka unotice hiki kwamba nyumba ilifanikiwa sana kwa sababu Yakobo alikuwa amebarikiwa. Kwa hiyo mbarikiwa anapoingia kwenye biashara ya kufanya, ile baraka inazalishwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yakobo alipoingiza mikono yake katika kufanya kazi, Biblia inasema kwamba mali za Labani zilizidi sana. Kwa nini? Kwa sababu Yakobo alikuwa amefanya nini? Amebarikiwa. Lakini Yakobo alifanya nini? Alifanya kazi. Asa akataka aondoke sasa akafanye kazi ambayo itamzalia yeye mwenyewe. Ndio ule mstari wa 31 pale, baada ya kumwambia nataka niende nikatengeneze mambo yangu, akamwambia basi fanya hivi, niambie mshahara, nikulipe mshahara wowote. Bwana asifiwe. Sema wowote. Ndugu zangu, najua hapa huwa tunaenda kwenye interview. Wale ambao mmewahi kwenda interview, naomba tupungiane tu namna hii. Kama umewahi kukanyaga interview yote, hata kama ni ya polisi, hata kama ni ya jeshi, tupungiane tu mkono na Mungu awabariki sana. Nyie mtanielewa ninachokizungumzia hapa. Ukifika kule kwenye interview, kuna swali moja wanaulizaga kwamba what is your salary expectation? Ulishakutana nako kaswali? Mimi na mimi nimekuwa mwajiri kwa kipindi fulani, nimeuliza sana maswali. What is your salary expectation? Majibu tunayokutana nayo sasa always huwa yana ni aina yake. Kama kuna HR humu ndani mnajua. Wengi wanakuambia tu sijui nyinyi mmepangaje. Yaani sijajua nyinyi mmepangaje labda. Yaani bajeti yenu sijui ikoje. Mwingine anakuambia mimi nafikiri bwana chochote tu, mimi nataka tu chochote ili nianze kazi hapa uone utendaji wangu wa kazi, lakini vyovyote mlivyoweka nyinyi mimi niko okay na hiyo. Bwana asifiwe. Kama uko humu ndani ambao umewahi kufanya hivyo sawa, lakini nataka kutokea hapa leo uanze kufanya tofauti. First you have to know your value. Lazima ujue value yako na kile unaweza kuzalisha. Kumbuka wewe umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa kabisa. Maana yake ni kwamba mimi nikiingia kwenye kampuni yako, kama kampuni yako ilikuwa na register hasara, itaanza kuregister profit. Na mimi nitakuwa ninafanya kazi kwa sababu nitakuwa silali mchana, nafanya kazi kwa bidii. Sawa sawa, sichelewi kuingia kazini wala siwahi kutoka kabla ya muda wa kazi. Ninajiamini namna hiyo, then nitakwambia mshahara wangu kwamba utanilipa hela fulani. Lakini wengi labda kwa sababu hatujui tunaweza kuzalisha nini, ndio maana unamwambia chochote tu kitakachowezekana.
Ila nataka mimi na wewe ambao tuna huu fahamu tofauti na tuko tayari kudeliver, kwa sababu tunajua kufanya kazi ni principle ya kimungu. Na ninajua nitafanya kazi kwa nguvu. Usiogope, mwambie kabisa kwamba hapa nataka milioni 2. Ndio hela nataka. Ah, hiyo hela nyingi sana. Unaambia ni kweli, ni nyingi. Lakini kulingana na ninachoenda kukileta hapa, hiyo hela inatosha. Kwa kuanzia tuanzie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mara nyingine nimewahi kukutana kwenye interview na mtu wa namna hiyo. Anaishiaga kuajiriwa hata kama analipwa hela nyingi. Mke wangu ana kampuni ya wanaita nini, recruiting agency sijui. Najua wengine mlikuwa mjui. Wengine ambao mlikuwa mjui nimeshawapa desa. Siku moja akanishirikisha walikuwa wanafanya interview ya kazi fulani hivi kwenye kampuni moja, akaita watu kuja kufanya interview, wakaja watu wengi. Ilipofika kwenye hiyo salary expectation, watu wengi walitaja mshahara kama unalingana lingana hapo kwenye milioni 700,000, 800,000, milioni 700,000, 800,000. Ila akawepo mwamba mmoja akasema milioni 5. Sasa yani hata afanani. Cha ajabu ni kwamba katika short list sasa wale wanaotakiwa mwisho na yule ilibidi awekwe kwamba huyu mwamba mpaka yeye anajiamini kwamba anataka hizo 5. Hana masiara. Alipoulizwa mpaka ngapi alikuwa mgumu kweli kushuka. Walibidi wapambane na yule mtu, wapambane kumshusha kidogo angalau aingie kwenye bajeti yao. Bajeti yao ni kuajiri ilikuwa nafikiri 1.5 kumlipa mtu. Ndio bajeti yao 1.5. Lakini mwamba alikuja akawagomea kwenye milioni 3, akamwambia ni hapo, yani kwenye 3 basi ndio, yani hapo ndio, yani kwa mbinde nitafanya kwa muda fulani, afu baada hapo muangalie. Kwa hiyo inabidi wao watoke kwenye 1.5 wamfuate kwenye 3. Halo? Kuna kitu unakiona hapo? Huyu mwamba anajua anachofanya. Halo? Jamani sisi kukosa akili nako ni kazi. Kwa sababu kuto kujua value unayoibeba hauwezi ukajiuza, hauwezi ukajigawa, yani ukajitoa according to your value. Huyu Yakobo hakuwa tu anajiona kama Yakobo, alikuwa anajua amebarikiwa. Ndio maana alimwambia kabisa kwamba nilikukuta ukiwa na mali haba. Mmeisoma hiyo, si ndio? Akasema lakini tangu nimekaa kwako mali zako zimeongezeka sana. Anajua thamani yake. Alafu anamwambia sasa ni wakati wangu wa kuyafanya mambo yangu mwenyewe. Labani akawa mdogo kama Piriton, akabidi ambembeleze, akamwambia sema chochote utakachotaka, mshahara wowote utakaotaka. Sasa nataka uangalie mtu anayeelewa principle ya kimungu. Sawa eh? Nataka uangalie mtu anayejua principle ya kimungu. Mstari wa 31 anasema, akamuuliza nikupe nini? Yakobo akasema usinipe kitu. Halo? Hapa kuna mtu nimemwacha. Kuna mtu nimemwacha. Yakobo akasema usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili nitalisha wanyama wako tena nitawalinda. Asa mbele anaelezea hicho alichotaka afanyiwe. Alichotaka afanyiwe, na kukatishia tu kiufupi, ilikuwa ni kupewa nafasi ya kufanya tena kazi, but this time kwa mfumo wake yeye mwenyewe, alafu mshahara wake wamekubaliana kwamba wanyama watakaokuwa hivi, kwanza utatoa wanyama wote wenye mabakabaka sio nani nani nani, alafu watakaozaliwa, akatoa description za hao wanyama, hao wanyama watakuwa wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa kawaida angeingia kwenye mkenge wa haraka haraka wa kusema nipe kitu fulani, nipe kitu fulani. Lakini baraka ya Mungu haitokani tu na kitu umechukua mahali, inatokana na kitu umezalisha wewe, kwa sababu that blessing is in you. Sio kama kuna mtu naongea naye. Ile baraka iko ndani yako wewe. Kwa hiyo ukizalisha, hiyo ndio baraka yako. Lakini ukichukua, kwa mfano ukiiba. Halo? Watu wa dili mpo humu ndani, usinyoshe mkono, lakini wapiga dili mpo eh? Kwenye madili huwa kunakuwa na hela ambazo kiukweli hata wewe mwenyewe huelewi ulivyozipata. Yaani umeingia hapa ukaingia hapa, mtu akakaa katikati. Ikapigwa simu moja, simu ya pili, hela ikaingia. Lakini ukiangalia hujafanya kazi kama kufanya kazi, si ndio? Au kuna wale watu wa kuchungulia kwamba hii inapita hivi, anaweka kamrija katikati. Haya mambo ninaongea, najua kuna watu wananielewa.
Unachomeka kamrija pale katikati afu unakuwa unafyonza taratibu. Wale kule wanaishi na wewe unaishi. But that's not your blessing. Hello? Mwambie jirani yako hiyo sio baraka yako. Baraka yako inatokana, iko ndani yako. Na kama baraka iko ndani yako, ni kazi yako kuitoa baraka kuja nje. Halo? Halo? Na ndio maana hard working and working smart is not an option. Halo? Kufanya kazi kwa bidii na kwa akili kwa mtu yoyote anayeamini sio option. Ni lazima. Kwa sababu ndio namna ya kutranslate ile baraka iliyoko ndani yako kuja nje. Tunazungumzia kuendesha marenji, si kujenga magorofa kusema nini, si ndio? Yapo. Mimi ninawaambia yapo. Lakini yatakuwepo tu kwa wale ambao watafanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuziangalia principles za Mungu ambazo tutaendelea kuziangalia. Hii leo ninaanza na moja tu, ziko kibao, ziko nyingine sijui kama tutaenda nazo vipi, lakini zingine Roho Mtakatifu atakuwa anakufundisha huko mwenyewe nyumbani ukiwa. Amen. Kwa hiyo Yakobo alibarikiwa na akapata mali nyingi, sio kwa sababu alipewa, ila kwa sababu alizalisha. Bwana Yesu asifiwe. Utajiri wake unatokana na uzalishaji wake yeye binafsi. Mnafahamu story yake, akaenda akachonga mti wa nini sijui ule na nini. Apostle, nimeiangalia ile sayansi aliyokuwa anatumia Yakobo. Kuna kitu kiko pale, kuna kodi moja mimi natafuta kuifumbua ile kodi. Kuna kodi yule mwamba aliijua pale. Akaenda akatenga ile miti, haikuwa miti tu hivi hivi ile. Ile miti kuna kodi iko pale. Akaenda akafanya ile na wanyama wake kweli wakawa wanazaliwa kulingana na ile. Kwa hiyo akaanza kujiwekea mshahara wake yeye mwenyewe binafsi. Akakusanya mali zake nyingi ambazo tunaona huku mbele. Mbele mkiendelea mnakuja kuona wakati anarudi nyumbani. Biblia inasema kwamba alikusanya mali alizokuwa nazo. Alikuwa na mali nyingi sana. Akawa anarudi nyumbani kwake, lakini sasa kumbuka kule kwenye nchi yake kuna kaka yake ambaye kaka yake mnakumbuka baraka yake? Kaka yake alikuwa amebarikiwa na upanga, si mnakumbuka? Kwa hiyo anasema kwamba akatanguliza kundi la ng'ombe, akatanguliza kundi la mbuzi, akatanguliza. Mkiangalia zile alizokuwa anatanguliza pale, ule ni utajiri usiokuwa wa kawaida. Na alikuwa anavitanguliza kumpa kaka yake kama zawadi, kwa sababu alituma ujumbe kwamba mwambieni kaka yangu kwamba ninarudi nyumbani. Kaka yake akamwambia, oh, tumefurahi sana, anarudi. Basi mwambie asijali, ninakuja na wanaume 300 kuja kumpokea. Mwamba aliposikia wanaume 300, akasema sasa hii kitu hii hapana. Hebu ngoja nitangulize kwanza mbuzi kwanza nione. Mbuzi wakaenda wakafika salama, nitangulize ng'ombe, ngamia, watoto, mke. Jamaa alitanguliza kila kitu, alibaki yeye mwenyewe nyuma. Yeye alikuja nyuma kabisa baada ya kuhakikisha kwamba vyote viko salama na vipo, na mwamba na watu wake 300 bado wametulia. Kumbe jamaa alitaka tu kumpokea mwenzake. Someni Biblia jamani, sawa eh? Mwe mnasoma, kuna story nzuri sana. So utajiri wa Yakobo haukuja tu kwa sababu aliambiwa amebarikiwa. Halo, mliobarikiwa mko humu ndani? Lakini pia Yakobo hakufanya kitu ambacho walokole wengi tunakifanya. Pale alipokutana na Mungu anasema kwamba mahali hapa sikujua kama Mungu anakaa hapa. Mahali hapa ni mlango wa mbinguni. Kwa lugha ya nyingine, kwa sisi walokole pale tungekaa pale, si ndio? Kwa sababu Mungu yuko pale. Halo? Uweponi mwako nikae Bwana. Mnafahamu eh? Milele nikae uweponi. Aliona uwepo wa Mungu, lakini alikuwa anajua kanuni za kimungu kwamba lazima nikapige kazi huko. Kwa hiyo kwa sababu alipaona pale na akasema mahali hapa ni mlango wa mbinguni, akatoa jiwe akatengeneza kama madhabahu. Akamtolea Mungu pale, akafanya kama madhabahu tu kwamba hapa Mungu yupo, lakini nakwenda kupiga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo especially walokole na hii type inayoamini amini sana zaidi zaidi, inayoenda deep zaidi, watu wa kwenda deep hawa wengi ni watu ambao tunapenda kushinda makanisani, tunashinda kwenye programs za maombi na nini ambazo sio mbaya, ni nzuri, lakini kwa wengine ni vitu vya kukwepea kufanya kazi. New Testament Ministries tumeweka ibada zetu kwa akili kabisa. Wewe unafikiri kwa nini Jumatano tunaanza ibada saa 12:30? Ili ufanye kazi. Kwingine ibada ni saa 10, si ndio?
Na saa 9, si ndio? Lakini hapa ni saa 12:30 ili ufanye kazi. Ukimaliza kazi uje kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa sababu ya uwepo wa Mungu basi nataka nikae kwenye uwepo wa Mungu. It does not work like that. Kwa sababu the more unakaa kwenye uwepo wa Mungu, hakuna kinachotokea sana sana, Mungu anakwazika na wewe kukaa kwenye huo uwepo wake. Kwa sababu kusudi la Mungu ni wewe uwe productive. Nilishawaambieni nyinyi watu wa New Testament, kuwa na hela sio option. Ni jambo ambalo lazima tuwe nazo. Na hatuinazo tu kwa sababu tuna kiunazo, no, kwa sababu sisi ni kama baba yetu, we are providers. Hello, mwambie jirani yako I am a provider. Hasa unatoa nini kama huna? Hatua tu wa kweli. Unatoa nini kama huna? Wengine hapa mjaenda Mwanza kwa sababu kwa mna hela, si ndio? Basi mnisikilize, lazima tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Sina makusudi ya kumnanga mtu yoyote, lakini nina makusudi ya kumbadilisha mtu mmoja ayachukie haya ambayo tumekuwa nayo na kufikiri kwamba Ukristo ni kuwa tu mtu wa kusali, wa kukiri na kunini. Ngoja niwaelezeni, kukiri kupo. Sawa sawa jamani? Na msiache kukiri kwa sababu inafanya mind yako iweze kukubaliana na kile unachoamini. Lakini ukishamaliza kukiri, njoo nje tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta kitu cha kufanya ambacho kina jina lako ndani yake. Tafuta kitu ambacho hiki ninafanya mimi, ambacho watu watasema kwamba tumebarikiwa kwa sababu tumekuwa na mzee Mushi. Nimebarikiwa kwa sababu nimekuwa na huyu brother hapa. Mambo yetu yameenda vizuri kwa sababu ya presence yake aliyebarikiwa. Hebu baraka yako iwe baraka kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini that can only happen kama tu tutatii na kufanya nini? Na kufanya kazi. Hallelujah. Hallelujah. Hakukaa Yakobo ila alifanya kazi. Na ukimwangalia throughout the history, alikuwa ni mwamba ambaye anapigana sana, anapambana sana, yote ili aweze kutengeneza. Sasa yako mengi sana ya kuzungumza kuweza kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi. Siyasemi tu haya ili kukuonyesha tu hivyo, lakini nataka nikuonyeshe kwamba because it's the only option. Hello? Ile miracle money ya kuombeana kanisani ikatokea kwenye mapochi haipo. Kama kuna ambaye anasema ipo kwa sababu wewe umeipata, sawa. Wewe endelea kuhubiri kwa sababu wewe umefanya nini? Umepata. Lakini mimi nimeitwa kuwa mchungaji kwenye hili kanisa. Kama Mungu amenipa wewe nikuchunge, mimi nakwambia ambacho nimekutana nacho. Sijakutana na hela za kutoka kwenye maombi alafu ghafla ndani kwangu chumbani naenda kukuta milioni 800. Haipo. Ziko cases najua mmekwama sehemu Mungu akakuvusha. Hiyo sio hiyo ninayozungumzia mimi. Sawa sawa. Ninajua kuna watu hapa mmeshawahi kutoa hela kwenye ATM mkiwa hamna hela. Hiyo najua, lakini sio hiyo ninayozungumzia kwa sababu hiyo yenyewe wewe ni shahidi. Ulipata tu hela ya kula. Uongo ukweli? Hey. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja wa mwenzetu, yeye alipata hela inayotosha tu mahari kwa sababu alikuwa anaenda kulipa mahari. Akawaambia wenzake, bwana twendeni. Twendeni. Hela akamwambia Bwana atafanya. Na kweli wameenda, Bwana alifanya kweli. Umeamka asubuhi akakuta chini ya mto hela inayotosha, lakini ile hela ilitosha kulipa mahari. Yalipoisha ilibidi utafute kazi kwa ajili ya hela ya kula. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miracle money, inawezekana hii terminology inatumika vibaya, lakini ninachokizungumzia hapa ni kwamba ile baraka ambayo inaweza kujimanifest wote tukaiona, lakini ukafanya kazi za ufalme, ukaweza kuoperate kwenye ufalme, ukawapa watu vitu kama Biblia inavyosema, zile pesa ni lazima ufate kanuni ya kufanya kazi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu, maandiko ni mengi. Ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari ule wa 27 na wa 28, niseme sura nzima, lakini mstari wa 27 na 28 nitaka uone kitu hapa. Kuna hawa watu walitumwa, hebu soma.
Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Bwana Yesu asifiwe. Again, hii ni story ambayo ni ndefu kidogo. Sasa nimesoma tu hii mistari miwili, utaenda kusoma hiyo mingine, sawa eh? Lakini wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanakuja Kanani. Tunafahamu hiyo story, si ndio?
Kanaani ni nchi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi Ibrahimu kwamba hii nchi sio ya kukaa wewe, ila watakaa watoto wako, wakati yeye anatakiwa kwenda Misri. Nakumbuka hiyo story, si ndio? Na baadaye wakaenda Misri kama neno la Mungu lilivyokuwa limetabiri, na wakakaa huko kwa miaka yote ambayo ilikuwa Mungu alitaka wakae. Walipokuwa wanarudi, walikuwa wanarudi kwenye nchi ya ahadi. Sema nchi ya ahadi. Ahadi ni kitu ambacho unakwenda kupokea kutoka kwa aliyekuahidi. Sawa sawa, eh? Kwa lugha ya kawaida, ahadi ni kama kitu ambacho haukifanyii kazi. Si ndio? Tukisema mimi nikimwahidi Bwana nitakupa iPhone 15. iPhone ngapi sasa hizi iko 16? 16. Mimi mtanisamee, sio mtu wa iPhone. Si watu wa Android, watu wepesi, mambo yetu madogo madogo, hatuna mambo mengi. Nitakupa hiyo iPhone 16 mnaopenda nyie. Nimekuahidi, si ndio? Unachotegemea ni kupokea kwenye kile ambacho nimekuahidi. Nataka nikufungue macho hapa kidogo uangalie. Hiyo kwetu sisi hasa jamii ya Kikristo imetufanya tukisikia ahadi kwamba mimi nimemwahidi matokeo. Matokeo anafahamu kwamba ishu ya ahadi ni jambo ambalo hulifanyii kazi ila unapokea kwa sababu amekuahidi. Lakini nataka nikufungue macho hapa. Hakuna mtu anayemwahidi mtu kitu ambaye hastahili. Halo? Kuna mtu ameiona hiyo? Sasa nyinyi mnani bwana? Mnaniangusha. Yaani kuna mtu anaweza akatoka tu akasema, I say, wewe nataka nikutie kama milioni hivi. Kuna mtu anatokea hivyo? Au mtu anakuja anasema tu, ya. Hata ahadi zinazotolewaga kwenye harusi kwamba bwana tutakununulia kiwanja ni kwa sababu umefanya kazi. Si umeoa? Hebu usioe alafu uone kama kuna mtu atakuahidi hicho kiwanja. Tunaonaga wazee mara nyingi kina Mzee Musha wanaahidi sana. Sijajua Mzee Musha anasema kesho mtu anasubiri tuone ahadi yake. Wanaahidi kwamba tutakupa kitu fulani. Tunahisi kana kwamba amekupa tu. No, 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 ni kweli amekupa, lakini kwa sababu umeachieve kitu fulani ndio ile ahadi imekuja. Kwa hiyo ahadi haimaanishi kwenda kulala kwa sababu umeahidiwa. Tumeahidiwa ufalme mwema, tumeahidiwa ufalme mwema. Mnafahamu ule wimbo? Kwa hiyo walokole tukishaahidiwa ufalme mwema, tunausubiri ufalme mwema. Lakini hakuna ufalme ambao unachukuliwa pasipo violence. Hakuna ufalme unachukuliwa pasipo vita. Haupo. Kama upo, huo sio ufalme. Halo? Ninaanza kukaribia karibu na sebleni kabisa. Kwa sababu kuna watu ambao tunafikiri kwamba una uwezo wa kupata pesa tu. Hakunaga. Money is power. Tunakubaliana hilo? Pesa ni nguvu. Pesa ni nguvu. Nikisema ni nguvu ni kama ni sawa, lakini money is power. Sawa sawa? And for you, in order for you usiyekuwa na power to gain that power, lazima kuwe na mmoja mwenye power ambaye umemshinda ili uweze kuchukua hiyo power. Kuna mtu atakuja kunielewa baada ya wiki mbili tatu hapa. Na mtaanza kunielewa capitalism ni nini. Halo? Tunaenda, tuna huu mwezi wa 11, tunaenda tutaratibu tutaelewana. Usifikiri kwamba huwa hela tunaipata tu. Na yoyote anayekupa hela sio kwamba ni mzuri kwako. Hata sisi wachungaji bwana, ukija ukinitia namna hii laki unaniambia mtumishi, Mungu akubariki sana, nimejisikia nikubariki. Si ni kwa sababu na mimi naomba. Yaani kwamba ningekaa tu hivi hivi ungenipa hiyo nani hiyo. Kunaga. Yaani there is no transfer of power bila kuwa kitu fulani kimefanyika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama ninaongea na mtu humu ndani ama nimebaki niko peke yangu. Kwa hiyo walipokuwa wameahidiwa kwamba watairithi nchi yenye maziwa na asali, ile nchi ilikuwepo haikuwepo? Ilikuwepo. Na wapelelezi walitumwa watu 12. Hawa walikuwa ni majasusi. Sasa ndugu zangu, naomba mnisikilize, nataka niende deep kidogo hapa. Kuna mtu ameanza kusinzia utuko wote. Hawa walikuwa ni majasusi ambao walitumwa kuipeleleza nchi. Katika haya maisha tunayoishi wa Kristo, nisikilizeni niwaambieni, lazima tuweze kuelewa namna ulimwengu unafanya kazi na sisi tuweze kufanya kazi. Halo?
Lile somo la asubuhi mlikuwa mnalichukulia poa sana. Hatukutaka kuligusa kidogo, lakini lina mambo mengi sana lile. Tuache tu kwanza. Tuache kwanza pale. Ngoja tupite kwanza kwenye principles, maana ukiyajua mengine ya huko kama hujui principle utakuwa utatuletea shida. Sawa sawa eh? Utatuletea shida. Utatuletea shida. Waliahidiwa nchi yenye maziwa na asali, lakini they strategized. Walianza wakaweka strategies in place kwamba sasa tunahitaji kujua ndani ya hiyo nchi kukoje, tunaingiaje. Wakawateua watu 12, na kwa taarifa yako hawakuwa wana maombi. Halo, najua prayer warriors mko humu ndani. Mungu awabariki sana na napenda huduma yenu. Ina sustain kazi ya Mungu hapa. Lakini aliowateua hawakuwa kabisa wana maombi. Waliteua watu ambao wako qualified, majasusi ambao wako qualified, kwa sababu huwezi kwenda kuingia kwenye nchi ya mtu ukazurura zurura tu hivi alafu watu wakuangalie hivi hivi, hapana. Halo? Na ndio maana hata issue ya prosperity, ndugu zangu niwaambieni, haiko hivyo mnavyosikia tu pokea alafu unapokea, haiko hivyo. Lazima uelewe mambo fulani ili ufanye kazi fulani. Hawa watu 12 walikuwa ni majasusi professional. Wakaingia kwenye nchi, wakaizunguka nchi nzima. Sio wakaingia wakachungulia wakarudi, no. Walizunguka nchi nzima, pande zote, wanaelezea kwenye milima ya kule, kwenye bahari upande huu, kwenye nini upande ule, kote tumekuta hiki, tumekuta hiki, tumekuta hiki, na haya tumekuja nayo kuonyesha vilivyoko kwenye ile nchi. Lakini kwenye ile nchi kuna majitu. Halo? Kwenye ile nchi kuna majitu. Taarifa ambayo ilikuwa ni sahihi, unapotumwa kuuliza kuangalia kitu unaleta taarifa. Taarifa sahihi, kwenye ile nchi kuna majitu. Watu 10 kati yao wakakubaliana na ile taarifa. Sawa sawa eh? Wawili katikati yao wakakubaliana na ile taarifa, lakini na mtazamo tofauti. Ni kitu nataka nikakizungumze hapa. Sawa sawa eh? Wale undercover operatives wote walioingia kule walirudi salama, lakini issue kubwa ilikuwa ni kwenye taarifa walizozileta. Point moja nataka we drive home, cha kwanza, research. Hello? Do not do anything without researching it. Usifanye jambo lolote bila kuchunguza. Unaweza ukaandika hiyo point. Usifanye jambo lolote bila kuchunguza. Labda kusonga ugali peke yake kwa sababu unajua. Lakini chochote ambacho unataka kukifanya lazima uchunguze, ni cha muhimu sana. Pamoja na kwamba wewe ni mbarikiwa, umebarikiwa na Bwana. Hawa waliahidiwa nchi na Bwana na nchi ilikuwepo physically kabisa, hii hapa. Lakini cha kwanza walikifanya, walituma wale majasusi kwa ajili ya kuipeleleza ile nchi. Sawa sawa eh? Biashara nyingi, ideas nyingi za watu, hasa sisi vijana, zinakufa kwenye hili eneo. Hili eneo la kuresearch. Wengi hapo kidogo tunapigwa. Watu wa NTM, naomba tubadilikie hapo. Mojawapo ya resolution ambayo unaweza ukaondoka nayo na kuifanyia kazi ni kuresearch. Ni kanuni kabisa. Halo? Ni kanuni kabisa. Wangeenda kichwa kichwa kwenye ile nchi, wangeingia? Halo? Jamani, tuongee pamoja. Wangeingia kwenye ile nchi? Wasingeingia kwenye ile nchi, pamoja na kwamba wameahidiwa ile nchi na Mungu angekuwa hana cha kufanya, angetulia. Lakini walipeleka kwanza wapelelezi. Biashara nyingi zinakufa kwa sababu hatufanyi upelelezi kabla ya kufanya biashara. Wazo likiingia kwa mpendwa, cha kwanza ni kutafuta kikundi cha maombi ama washikaji zake, kwamba jamani, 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 kuna hii kitu hii ni yenyewe kabisa. Ushaikutana na watu wanakuambia hii ni yenyewe kabisa eh? Lakini tangu umesikia kwamba anakuambia hii ni yenyewe, haijawahi kuwa yenyewe. Zile kelele za kwamba hii ni yenyewe zinaamsha vita nyingine ambayo hauko tayari kuipigana kwa wakati huo. Ninaongea na watu humu ndani. Nyinyi mnaofanya biashara mnaongea na nyie. Unapopata idea, cha kwanza peleleza kwanza. Wewe kama wewe, tuma watu wako wewe kama wewe. Kama una malaika, tuma malaika. Kama una majini, sijui apostle hapo utasemaje, lakini sitaki useme utume majini, lakini Kama utatumia watu specific wenye utaalamu fulani, lakini you must do a research, proper research. Sawa sawa, eh? Baada ya kuresearch, kinachofuata ni kuinterpret ile taarifa uliyoipata. Hapa na kwenyewe kuna kachaka kengine kakubwa sana, lakini kwa bahati mbaya sisi tuna advantage kubwa sana kwenye hili eneo la interpretation. Sawa sawa, eh? Walipoleta zile findings, walikuja wakasema kwamba kuna majitu na nini. Ile story sio kama mmeisoma vizuri. Ile habari iliwaumiza watu wote. Biblia inasema kwamba wote wakapiga kelele, wakalia kwa sauti kuu. Walilia kwa sababu walikosa tumaini kabisa, kwa sababu ya taarifa walioipata, ambayo ni taarifa ya ukweli tu, lakini iliyowasilishwa ama isiyotafsiriwa sawa sawa. Wakawakabili Musa na Haruni, nadhani wakawakabili bwana. Ikafika mahali sijui ni Musa sijui nani mmoja wapo alirarua nguo zake, kwa sababu jamaa waliwakabili kabisa, walitaka kuwaua. Kwa sababu kwao ilikuwa ni kwamba umetuleta tukauawe na haya majamaa, tumekosa njia ya kwenda kule kabisa. Lakini kuna watu wawili ambao walisimama. Biblia inasema kwamba wakati wamewakabili wale watumishi wa Mungu pale, wao wakasimama wakapiga kelele, wakaongea kwa sauti. Actually nafikiri hao ndio waliorarua nguo zao, kujaribu kuwaonyesha kwamba ndugu zangu, sikilizeni, ile nchi ni kweli ina hayo majitu, ni kweli ina hivyo na hivyo, lakini ile nchi ina maziwa na asali, na Mungu atawafanya hao jamaa watakuwa chakula chetu. Halo, nataka uone kuna hawa walitranslate kwenye position ya kuangalia majitu, wakaona hatuwezi kuendelea mbele. Lakini kuna hawa waliona maziwa wakasema tuna sababu ya kupigana ili kuingia kwenye nchi. Sio kama naongea na mtu, muda naona kama tumeachana. Mimi sijui niishie tu hapa kwa sasa hivi. Naona kama tuishie tu hapa. Halo? Nazungumzia kuhusu kuinterpret ile taarifa uliyopata. Katika biashara, katika kazi ambazo tunafanya, mara nyingi tunakutana na hii hali ambako unaona difficulties, mtu anasema hii biashara ina changamoto sana. Wangapi ambao hilo neno sio geni, mshae kulisikia, si ndio? Hii biashara ina changamoto sana. Ni kweli ina changamoto, but problem ni jinsi ulivyoangalia. Ulitakiwa uone opportunities kwenye ile changamoto. Aya, wale waliokuwepo Mwanza, yule mzee alisemaje? Kuna mzee alikuja pale akazungumza mambo ya uchumi. Alisemaje yule mzee? Ehe, tafuta tatizo uweze kupata hela, si ndio? Tafuta tatizo, solve tatizo upate hela. Hiyo ni kweli kabisa. Lakini mara nyingi matatizo ndio yanayotukimbiza kwa sababu tumekutana na matatizo. Kumbe matatizo ndio mlango wa hela. Kwa hiyo the issue is how to solve that problem. Kwa hiyo kwa hawa watu waliokuwa wanatakiwa waone kwamba nchi ina maziwa na asali, wafikirie ni namna gani ya kuyaua majitu ili yaishi kwenye ile nchi. Bwana asifiwe. Nafikiri mnafahamu hiyo story. Mungu, wale watu wakamchukiza Mungu sana. Mungu akachukia, akasema sasa hawa watu nitawaua wote. Musa akamuomba Mungu pale na nini, akaongea. Wengine wanasema kwamba Musa alimshawishi Mungu asiwaue. Kwa hiyo Mungu alibadilisha mawazo yake. Lakini ukweli Mungu hakubadilisha mawazo. Halo? Kwa wasomaji Biblia, sipingi kwamba Musa alimshawishi Mungu. Musa alimshawishi Mungu asiwaue watu kwa vile ambavyo yeye alikuwa anafikiri atawaua. Lakini Mungu hakuwahi kubadilisha mfumo wake, aliwaua wote. Mnaosoma Biblia mnajua kwamba hakuingia hata mmoja except wale wawili tu walioamini kwamba Mungu ana uwezo wa kuwaingiza. Lakini the rest ambao hawakuamini walibaki pale. Umeipata hiyo? Najua kuna mahali utatishiana sana kwamba manabii ofisi zao ni kubwa kwa sababu wanaweza wakamfanya Mungu akabadilisha mawazo. Nadhani kabla hatujasema hivyo tulifikirie pia hilo kwamba hakuingia hata mmoja katika wale. Mungu alihakikisha wamekufa wote pale pale. Alafu wakaingia wale wawili ambao waliona kwamba Mungu anaweza akawaingiza. Unajua hata Musa alibaki. Hadi Musa nabii alibaki. Yaani aliyemshawishi Mungu na yeye alibaki. Halo?
Lakini kwa nini nayazungumza haya? Nataka nikuonyeshe ni namna gani ni muhimu sana ili uweze kupiga hatua katika kupokea ile baraka ambayo iko katika roho, inakulazimu kufanya kazi. Na kazi hizi ndio unazifanya katika mambo kama haya. Kwa hiyo walifeili kuona kile chema ambacho kilikuwa kimewekwa mbele yao, kwa sababu walishindwa kutafsiri vyema kile ambacho Mungu alikuwa amewaonyesha. Sasa tutakuja kuendelea mbele zaidi kwenye issue ya tafsiri, lakini kwa kumalizia hapa niseme tu hivi kwamba walipoingia kwenye ile nchi, ilikuwaje ili kuimiliki ile nchi? Walipigana. Halo? Okay. Wana wa Israeli ili waimiliki nchi ya ahadi, ili walazimu wapigane. Ndio maana wale wengine walilia kwa sababu waliona hawawezi kupigana na wale. Ila hawa wawili wakasema tunaweza kupigana nao kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo walipoingia kupigana nao kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nao, ndio Mungu akawapigania. Bwana asifiwe. Wangekaa ng'ambo ya ile nchi wakasema Mungu tupiganie tuingie, mpaka leo hii wangekuwa wako pale. Mabwana angekuwa anaendelea kuishi. Lakini kwa sababu hatua ya imani, faith haiko kwenye kuamini tu kwamba nimebarikiwa. Ukishaamini nimebarikiwa, unatoka nje kufanya kazi kwa mikono kutranslate ile baraka iliyo katika spirit. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waliponyanyuka kwenda kupigana, ndio Mungu akatuma sijui nyigu, sijui akatuma nini, akafanya vitu kama hivyo, lakini ni kwa sababu tayari walishaweka kwenye akili zao kwamba we are going to fight. Katika kufight some will die. Katika kupigana wengine watakufa. Ndugu zangu, tunapozungumza kuhusu financial blessing, tunapozungumza kuhusu prosperity, tunapozungumza kuhusu haya mambo, hayaji tu kwa amina moja. Amina ni katika ulimwengu wa roho, lakini katika ulimwengu wa mwili lazima tupambane na principles ambazo Mungu ameziweka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu simama pale ulipo. Jumapili ijayo tutaendelea na vitu vingine, tutaangalia principles nyingine, na ninaomba kila principle, kila kanuni tunayoiongea naomba uiandike. Alafu kila ambaye anaamini, kwa sababu nilisema hapa sio kila mtu haya yatamzalia matunda. Kila ambaye anaamini, ninakuomba kwanza anza kufanya resolution kwenye kila kipengele ya kubadilika na kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Mmewahi kusikia kwa habari ya watu wanasema from zero to hero, si ndio? Ile ni statement ya kibabe sana ya kunifanya mimi na wewe kuamini kwamba it doesn't matter historia yangu hapa nyuma ilikuwaje. Haijalishi hapa nyuma nimepitia nini ama imekuwaje, lakini nina uwezo wa kuanza hapa kwa kuzifahamu kanuni za kimungu zinazo govern ulimwengu wa roho, nikaweza kuoperate katika ulimwengu wa mwili na nikazalisha. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimezungumza hii kanuni moja ambayo kwa baadhi yenu labda ni neno ambalo ungetamani niliseme tu fanya kazi, lakini nimetumia muda mwingi sana kujaribu kulionyesha jinsi ambavyo watu waliobarikiwa kabisa na Mungu, namna ambavyo walifanya kuzishikilia zile baraka ambazo Mungu amezisema. Ninaamini ndani yako wewe ambaye unaamini kiko kinachojengeka ndani yako kwamba sintafanya tena kazi kama kufanya kazi ili nile, lakini nataka nifanye kazi kama kanuni ya kimungu ya kusababisha mambo kutokea katika ulimwengu wa mwili. Na kwenda kufanya kazi nikiwa ninakalia katika kiti cha mbarikiwa. Ndugu zangu wote tumebarikiwa katika Kristo Yesu. Wewe umebarikiwa kabisa katika Kristo Yesu. Ziko baraka nyingi sana juu yako, lakini baraka hizi zinahitaji kutafsiriwa. Na kwa kupitia kuzifahamu kanuni za kiroho zinazooperate, tuna uwezo wa kutafsiri baraka hizi, na baraka hizi zikawa zinashikika katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani tu wakati huu kwa hizi dakika chache, wakati musicians wanafanya, tumshukuru tu Mungu. Na ninaomba umaanishe tu kabisa, yani sitamani nikufanyie chochote, natamani wewe binafsi kwenye kile ambacho umepokea, umwambie Mungu unavyomhitaji akusaidie na pale anapohitaji akusaidie. Mungu anatamani kizazi cha watu wake ambao wako tayari kuconquer the universe, Wako tayari kushinda katika maeneo ya biashara, katika maeneo ya kilimo, katika maeneo ya uongozi. Watu wenye influence. Ndugu zangu, pasipo influence kazi yetu ni ngumu sana. Biblia yenyewe inazungumza kwamba hekima ya maskini haisikilizwi. Ukiwa huna hela, wewe ni maskini, hauwezi kusikilizwa hata kama unaongea madini kwenye kinywa chako. Siyasemi maneno haya ili kuwapunguza wowote wale ambao hawana hela au hawajafanikiwa, lakini najaribu kukuonyesha tu kwamba kunao umuhimu katika huu ulimwengu wa kuwa na power pia ya kifedha. Kwa sababu fedha, ndugu zangu, sio mbaya. Pamoja na kwamba watu wanasema money is the root sijui of all evil, sijui kitu kama hicho. Kuna kitu watu wanazungumza kwamba pesa ni, lakini pesa sio mbaya. Mtu ndio mbaya. Pesa is just a medium. Pesa ni kiwezeshi tu. Pesa ikija kwako inaonyesha tabia yako. Ndio maana kuna msemo wa Kiswahili wanasema, kosa hela tujue tabia ya mke wako. Ni neno la mtaani tu, na mimi sijui nimelijuaje, lakini bahati mbaya mnisamee. Kwa sababu ukiwa una hela kuna vitu unaweza ukafanya ndio tabia yako halisi. Kwa pesa inakuja tu ku enhance. Hiyo ni kwa upande wa kina mama, lakini upande wa kina baba wanasemaje? Pata hela tujue tabia yako. Mwanaume akipata hela utajua tabia yake. Kama ni mtu wa zile habari zile ndogo ndogo utajua. Kama kuna wale watu wengine wakishapata pesa kidogo wanakuambia unarusha mikono juu, unasema nini? Unarusha mikono juu, una shida zote unarusha juu. Alafu kuna neno fulani hivi wanalizungumzaga, labda hapa kanisani linaweza lisiwe zuri sana, lakini tafsiri yake ni kwamba unaacha kila kitu una enjoy. Tunaijua wakati mtu umepata fedha. Hebu tumuombe Mungu, kwa sababu pia when the financial blessing zinakuja kwenye maisha yako, zikikuta moyo wako hauko tayari, zinaweza zikakuharibu. Kwa sababu pesa is just medium of amplification. Ina amplify kile kilichoko ndani yako. Kukiwa na godly ndani yako, pesa ita amplify uungu ulioko ndani yako. Ukiwa uko wema ndani yako, pesa ita amplify wema ulioko ndani yako. Ikiwa kuna utoaji ndani yako, fadhili inakaa ndani yako, pesa itakufanya kuwa mfadhili na utafadhili pesa. Kwa hiyo financial blessing, it's something ambao sisi kama waamini tunahitaji. Ni mojawapo ya tool tunayohitaji kuweza kuoperate kwenye kingdom. Hebu kila mmoja tumshukuru Mungu pale ulipo kwa ajili ya hii session ya leo, kwa ajili tu ya mafundisho, kile ambacho umepokea, mshukuru tu Mungu. Mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante kwa ajili ya knowledge, kwa sababu through knowledge we are transformed. Tunakuwa transformed through knowledge to be able to apprehend vile ambavyo viko katika ulimwengu usioonekana. Elimu yako Mungu inatupa sisi funguo katika vile visivyoonekana. Inatupa funguo vya kuviita visivyoonekana kuonekana katika ulimwengu. Tunakushukuru kwa sababu ya knowledge ambayo tunaipokea, kwa sababu through this knowledge our life are going to be transformed. Maisha yetu yanakwenda kubadilishwa kabisa, kwa sababu sasa tumejua kwamba hatufanyi kazi tu kwa sababu ya mahitaji tulionayo, lakini tunafanya kazi as a spiritual principle in translating that which is in spirit kuweza kuja katika ulimwengu wa physicality.